Chunya mkoani Mbeya imepiga marufuku wachuuzi na wafanyabiashara wanaodaiwa kujihusisha na ununuzi wa mazao ya chakula yakiwemo mahindi kwa wakulima bila kufuata taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa. Marufuku hiyo imetolewa na kaimu afisa tawala wa wilaya hiyo Sheila Sheyo wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tuungane na Hosea Cheyo kwa taarifa kamili.
Wimbi la wachuuzi na wafanyabiashara wa mazao ya mahindi inadaiwa kuongezeka wilayani Chunya mkoani Mbeya na kutishia kutokea kwa baa la njaa.
Wananunua mazao kutoka mashambani na wamesambaa hasa tarafa ya Kipembawe, wamewapata wakulima mpaka mashambani na wananunua mahindi kule kwa shilingi 7,000 kila debe, na mengi yanaenda mikoa ya Shinyanga, sehemu kanda ya magharibi. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha kwamba kwanza hii elimu inawapata wananchi wetu, na kamati ya ulinzi na usalama itapita pia kuelimisha kule, lakini pia naagiza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vichukue nafasi yake, kwamba watu wote wapate sheria. Tulishakubaliana tangu miaka ya nyuma kwamba anayetaka kununua mazao wilaya yetu aje aombe kibali cha mkurugenzi na baadaye apate kibali cha mkurugenzi au mkuu wa wilaya ndiye akafanya hiyo kazi, la sivyo tuwakamate.
Hofu ya wafanyabiashara na wachuuzi wa mahindi wasiofuata sheria inamulikwa na baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Swala la utunzaji wa chakula, sisi ndio kwa sababu ndio zao la kule kijijini kwenye kata zetu. Tukisubiri amri ya mkuu wa wilaya au amri ya TAKUKURU, waziri wa kazi au mkuu wa kazi huyu, tayari tutakuwa tunajipotezea muda. Sisi ndio wa kwanza pale kutumia kauli nzuri kuelekeza sana kwamba chakula kitakuwa na njaa itakuumiza, itakuumiza wewe na familia yako. Kwa hiyo chakula hiki ni kutunze, kwa sababu hali sio nzuri sana.
Itakuwa wenzetu wa Shinyanga na Mwanza tayari wamekuja kununua mahindi katika wilaya yetu ya Chunya, na naamini kwamba baada ya muda mrefu tutakuletea shida kwamba tuna njaa. Je, lini serikali inakuwa kukataza katazo la kununua mahindi holela, hasa wanaoendelea kuruhusiwa mahindi kutoka shambani?
Baraza hilo pia limewatahadharisha wananchi katika kata zao kutouza mahindi ya ziada kwa lengo la kuwa na uhakika wa chakula mwaka mzima.
Naomba na wananchi wangu wa kata Katanga pamoja na wananchi wote wa Chunya, naomba kabisa kwamba usijaribu kuuza hata kidogo. Sisi ni watu ambao tuko wilaya ya Chunya, tunahakikisha chakula chetu kisipotee nyumbani mwetu.
Hali ya chakula huko kwenye kata zetu tunapotoka, cha kwanza ni kuthibitisha kwamba wananchi wetu kwa asilimia kubwa mwaka huu wamelima.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.